Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Iliyotanda uwanjani pale jana na wale ambao walikuwa wanaangalia kwenye TV na hata wachezaji ambao walikwenda kumwangalia akiwa pale chini, hofu ya watu wote hao ilikuwa wakidhani kwamba pengine amevunjika. Mchezaji kama amevunjika kwenye eneo hili la ugoko ambapo kuna mfupa mgumu, na kama umefanikiwa kuvunjika, maana yake ni kwamba atakaa nje kwa muda mrefu zaidi. Lakini nipende kuwathibitishia hii leo kwamba Henock Inonga Baka hajavunjika. Kilichotokea ni kwamba amepata kidonda, yani amechunika kutokana na ule msuguano ambao ulipatikana, ambapo alikimbizwa hospitali na akashonwa nyuzi 13, na usiku ule ule wa jana akaruhusiwa kutoka hospitali na kurudi nyumbani. Amebaki akifanya ile dressing, yani kusafisha kidonda na kuweka mipango sawasawa. Je, atarejea lini uwanjani? Kitaalam ni ngumu kidogo kukadiria kitakauka lini. Hakijachimba sana kwa ndani, kwa hiyo ni ngozi ya juu na lea ya pili kidogo ndio ambayo imebanduka, ambapo akipatiwa matibabu vizuri ndani ya muda mfupi sana anaweza akawa amesharejea. Kuna uwezekano mkubwa akaukosa mchezo dhidi ya Power Dynamo wa tarehe 1 mwezi wa 10, lakini baada ya hapo mchezo wa Prison na mchezo wa African Football League ana nafasi kubwa ya kuwa sehemu ya kikosi.
Okay, sawa. Umezungumzia majeraha ya Henock Inonga ambayo ameyapata jana, lakini baada ya mchezo wa jana focus kwa hivi sasa Simba ni mchezo wa Power Dynamos, mchezo ambao mnakwenda kutafuta nafasi ya kutinga kwenye makundi ya CAF Champions League, japo tunafahamu sio malengo yenu.
Ili kwanza tufikie malengo yetu ya nusu fainali lazima tupite kwenye hatua kama hizi za makundi, robo fainali. Kwa hiyo kucheza hatua ya makundi vile vile ni malengo yetu, na sisi kama Simba tayari tumeshamaliza mchezo wa kwanza, tumepata sare ambayo ni sare yenye tija kwetu, ni sare yenye faida kubwa kwetu. Kwa hiyo kilichobaki ni mechi ya marudiano tu kwenda kutimiza kufanya homework yetu vizuri pale uwanjani ili tuweze kuandikisha ushindi, twende kwenye hatua ya makundi. Kufika hatua ya makundi ndio sehemu ama ndio njia ya kuelekea katika malengo yetu makuu ambayo tumejiwekea msimu huu.
Wakati unaelekea kwenye mchezo huo ambao ni dhidi ya Power Dynamos kwenda kwenye makundi, robo finali, nusu finali. Kumekuwa kuna minong'ono taani ya mashabiki, lakini pia baadhi ya wanachama wanasema timu yetu inapata matokeo ya ushindi lakini haichezi na kutufurahisha sisi wana Simba. Kwanza minong'ono kama hiyo, Ahmed, nyie kama viongozi mmeisikia, na kama mmeisikia na wenyewe mkijiangalia na mkiangalia timu yenu inaendana na kile ambacho wanakizungumza mashabiki na wanachama?
Kwenye burudani kila mtu ana kitu chake ambacho anakitaka. Kwa mfano ukienda kwenye masumbwi, kuna mtu anataka akishaingia tu pale ukumbini, pambano likianza, mtu apigwe knockout aondoke, yani shughuli imeishia hapo. Na kuna mwingine anataka wacheze cheze kidogo, wapigane na nini na nini, yeye ndio enjoy. Ukija kwenye football, kuna mwingine akija zake pale anaangalia magoli tu, la kwanza, la pili, la tatu, anakunguta miguu, amefurahi, kaondoka. Kuna mwingine anaangalia mpasi, magoli, spidi, wachezaji wanavyokimbia, wanavyojituma, yeye ndio anaenjoy. Sasa watu hawa wenye mitazamo tofauti ni ngumu kuwaridhisha. Kwa mfano mechi yetu ya jana, wapo mashabiki ambao wameridhika kwamba yes, tumeshinda, inatosha, nimekuja kuangalia magoli, magoli yamepatikana, yanatosha. Na kuna mwingine anasema yes, magoli yamepatikana, lakini hasa kipindi cha pili sikuiona ile njaa, yani sijaona watu wakikimbia, watu wakijituma, watu wakitafuta magoli, nimeona watu wamerelax, watu wanaenjoy. Mtu kama huyo anakereka. Na kinacholeta tabu sana, kuna misimu mitatu minne nyuma mpaka mitano, Simba ilikuwa na mpira wa kasi sana, yani ikianza watu kwa mpinzani, mashambulizi yanakuwa mengi na magoli yanakuwa mengi. Ile ndio Simba ambayo watu wameikariri kwamba maisha yatakuwa vile siku zote. Simba hii yenye mabadiliko ambapo magoli yanapatikana alafu vitu vingine vinabaki kawaida, watu ndio hapo wanapoanza kwamba tumeshinda lakini haturidhiki. Mpira wa miguu climax yake, yani kilele chake huwa ni ushindi. It's either kufuzu ama kuchukua alama tatu. Kwenye ligi ni kuchukua alama tatu ambazo Simba tumezichukua dhidi ya Mtibwa Sugar, dhidi ya DFC pamoja na mechi ya jana dhidi ya Coastal Union. Kwa hiyo ukija kwenye malengo unaona kabisa ya kwamba tumefikia malengo kwa 100% ya kupata ushindi. Umeshashinda goli 3, una mechi nyingine tarehe 1, yani siku 9 baada ya hapo. Kwa nini tena uendelee kujitesa, kupambana na nini, kupresi, kutumia nguvu kubwa wakati tayari umeshatimiza malengo? Ya nini tutie pressure? Tuko mechi ya 3. Unafikiri ile level, ile difference ya magoli itabaki hivyo hivyo? Ambao wanatutia pressure wameshinda goli 5, goli 5, lakini mechi ya mwisho wamekuja kushinda goli 1. Acha tu enjoy mpira, timu yetu inapata ushindi taratibu. Kile ambacho tunakihitaji pengine kitakuja kutokea huko mwisho. Huyu leo ambaye anasema tunashinda ambaye lakini hatuna furaha, what if tukashinda michezo yote 30 tukawa mabingwa? Atakuja kusema tena tumeshinda tuna furaha. Kwa hiyo lazima tuishi kwenye malengo makuu ambayo ni kupata ushindi. Mwishoni huku watakuwa washakaribia kukata roho, wameshuka daraja, wanampiga goli za kutosha. Katikati hapo kuna wengine watakuwa washapagawa, pumzi imekata, wanampiga za kutosha. Kwa hiyo yani sio swala la kujitia pressure. Tumewahi kuwa na magoli mengi, hatujakuwa mabingwa.
Ahmed Ali, afisa meneja wa habari wa Simba, msimu uliopita walikuwa na mabao mengi, hawajawa mabingwa. Kwa hiyo ni namna tu, lakini mimi nafikiri mashabiki wao Simba wanaitia pressure timu.
Yaani wao wenyewe ndio wanatengeneza pressure.
Wenyewe wanaitengeneza pressure wao, badala ya kusupport kile wachezaji wao wanachokifanya kwa namna jinsi wanavyopata matokeo ya ushindi, wao wanatengeneza pressure. Wewe unataka mpira huo, mpira gani? Watu wacheze kwa ulimi. Wewe unataka mpira gani ucheze?
Mambo mengine haya.
Mpira pasi, goli. Zile mambo ya kanzu tobo ilikuwa enzi zetu. Unampiga mtu Daris, unampiga tobo, muongeze, unamtishia kibao, anapepesuka, unapiga kule.
Yaani mashabiki wachache ambao ukiangalia mpira wao wanakuja kujua ukubwani.
Mpira wa kwenye nani, wa kwenye vijio vya kidijitali.
Watu wanatafuta alama tatu, wanataka mikanzu mitobo. Kuna muda wake utafika kweli timu.
Wawapunguzie pressure wachezaji, watulie, timu icheze, wao wapate cha msingi, waangalie matokeo.
Yaani pressure ndio hapo wenyewe.
Alafu pia
Ndio kwanza mechi ya tatu ambie. Ndio kwanza mechi ya tatu katika ligi.
alafu hiyo aina hiyo kucheza ni mifumo ya yani ni aina ya mwalimu. Kuna mwalimu mwingine anapenda sana hizo entertainment football, kuna mwingine hapendi hivyo vitu kama Mourinho. Chelsea mpaka anawapa ubingwa wa Chelsea ngumu, aina hiyo biliani wala juisi.
Kale kwenu biliani.
Lakini watu wanachukua Champions League wanafanya nini?
Uwanjani wewe njooni kuona magoli, timu ipata ushindi.
Kwa hiyo wakati mwingine mashabiki, hebu waache kupunguza pressure hivyo vitu, wasupport timu yao, watulie, wa relax, waangalie. Ingekuwa imepoteza unaweza kusema tumepoteza, si ndio? Lakini timu imeshinda, wewe bado unaenda tufurahi. Wewe ndio inawezekana. Inawezekana wewe ndio una furaha kwa sababu ya maisha yako ya nyumbani huko, unataka kutuletea matatizo yako ya nyumbani kwenye mpira.
Wewe ndio una furaha.
Wewe matatizo yako ya nyumbani unataka kuleta kwenye mpira.
Wewe nyumbani kwenu.
Wewe ukosa furaha nyumbani kwako ikakuletea furaha Simba au Yanga. Wapunguze vitu vingine hivi kutengeneza mpira sina sababu. Mpira si unachezwa, timu unaiona bwana.
Yes, unajua wakati mwingine ni namna ambavyo watu unajua kwa kabla ya msimu kuanza, kuanzia kwenye ufunguzi wa ngao ya jamii kule Tanga, tayari unajua Yanga wameshateka mazungumzo.
Umeteka mazungumzo.
Yaani kwamba kuna aina fulani yaani kwa hiyo sasa kila washabiki wa Yanga wakitoka kuangalia mechi zao wakirudi, kuna standard ya mazungumzo wameshaiseti.
Pressure ya mazungumzo ile ndio inawasumbua.
Kwa hiyo washabiki wa Simba wanapambana kuweza kuitafutia hiyo standard na bado wanaona kama hawapati sehemu ya kusemea.
Kutafuta hiyo standard.
Kwa hiyo wao kucheza vizuri kwao ni kwa namna ambavyo Yanga imekuwa ikicheza mechi zake, si kwa namna ambavyo timu yao imekuwa ikicheza mechi zake.
See.
Kwa hiyo sasa ndio maana mimi nikawa najiuliza, yani ni neno ambalo sasa hivi limekuwa maarufu, lilikuwepo lakini kwa siku za karibuni limekuwa neno maarufu sana.
Mashabiki sana.
Timu haichezi vizuri, timu inacheza vizuri. Sasa mimi na swali ambalo labda ninalo ni kwamba tafsiri ipi sahihi timu kucheza vizuri? Ni kushinda goli nyingi
Ndio imecheza vizuri au kufanyaje?
au ni kumiliki sana mpira au vyote kwa pamoja ndio timu inakuwa imecheza vizuri, labda kwa washabiki.
Na pasi nyingi.
Lakini ukija kwenye benchi atakuja na maelezo mengine kuhusu timu yangu leo imecheza vizuri Atakuja na maelezo mengine ambayo inawezekana kwa shabiki sio kucheza vizuri.
Sana.
Ndio kama mwalimu aliotoka Singida alitoka na mchezaji bora ni Gadiel, Michael.
Michael ambaye alicheza katika midfield.
Lakini kwa washabiki ndo mchezaji ambaye alikuwa anaharibu sana.
Kocha ndo mchezaji bora, lakini mashabiki wameunda walikuwa wanaharibu.
Mambo haya ni magumu wakati mwingine.
Matatizo mengine tumalizie nyumbani huko majumbani, tusiende kuzibebesha timu mizigo ya matatizo yako, kwenda kuzibebesha timu bwana.
Malizia nyumbani. Sasa ndio hiyo jana nilikuwa nabishana na mtu kasema moja kati ya inawezekana mashabiki wa Yanga wanafurahi, lakini hamna mtu mwenye pressure kubwa sana kama Gamondi. Why? Kwa sababu mrithi wake kafanya mambo makubwa kuliko yeye ambavyo anaanza maisha.
Kuna vitu alivifanya vikubwa mno ndo anavipambania sasa.
Alipambania. Mrithi wake ameondoka, amechukua ngao ya jamii. Yeye hajachukua ngao. Maisha yanaendelea.
Yaani ameanza kupoteza.
Mrithi wake kacheza fainali, kaanza kwa kupoteza Gamondi ngao ya jamii. Mrithi wake kacheza fainali, ana unbeaten ya ligi, kachukua ligi si mara mbili mfululizo. Kabla yeye ana pressure kubwa sana. Yeye mnafurahi, lakini yeye kama mwalimu ana pressure kubwa kweli kweli.
Pressure kubwa. Bana, ligi ya Championship imeendelea leo katika uwanja wa Kambarage pale mjini Shinyanga. Stand United imepambana na Pamba Jiji Football Club. Katika mchezo huo wenyeji Stand United wameibuka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Pamba Jiji, kama anavyoeleza mwanamichezo Amza Makuza ambaye alikuwa shuhuda wa mchezo huo.
Mchezo wa ligi ya Championship ambao nimeushuhudia hapa mkoani Shinyanga, Stand United wenyeji wa mchezo huu wakiwakaribisha Pamba kutoka jijini Mwanza, na mchezo huu unakwenda kwa Stand United baada ya kuibuka na ushindi wa goli 1-0, goli ambalo limepatikana kipindi cha pili. Hii ni baada ya mabeki wa timu ya Pamba kufanya makosa na mshambuliaji wa timu ya Stand kuachia shuti.